Chochote unapanda utakuja kuvuna, na chochote ambacho ya kwamba unafanya kwa hii dunia, on this earth, ya kwamba utavuna, na ya kwamba siku hizi utapata ya kwamba wakati unakosea malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hivyo kwa wale watu ambao mko na tabia ya kuingilia watumishi wa Mungu, ya kwamba kila wakati mnaleta vita katika huduma za wenzenu, ya kwamba ukiona mtumishi fulani akitembea hautaki kumuona, unaongea mabaya kumuhusu, hata mengine mnawawekelea. Mwingine anasema pasta fulani kazi yake ni kuchukua tu sadaka, kazi yake ni kuibia watu, kazi yake sijui ni nini na nini. Wewe nani alikupa kazi ya kuhukumu watumishi wa Mungu? Na neno linasema ya kwamba usiwahi nyosha kidole kwa mtumishi wangu, kwa mfanyikazi wangu. Kwa hivyo wakati ambapo unanena mambo mabaya kwa mtumishi wa Mungu, hiyo ni laana unajiletea. Haijalishi kama mnajuana, mmezoeana ama nini, Mungu hataki kujua hiyo. Wakati ambapo unasikia kuna mtumishi wa Mungu ako mahali, hata kama ni ndugu yako, hata kama alikuwa rafiki yako, hata kama ulimjua kabla hajaokoka, wachana na huyo mtu, wachana kabisa. Maana wakati ambapo ameshawekwa ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, na ya kwamba hata Nehemia, unajua ya kwamba Yeremia, wakati ambapo Yeremia aliteuliwa, Mungu akamwambia nilikujua ungali mdogo. Kwa hivyo haijalishi ya kwamba huyu mtu umekuwa ukimjua akikunywa pombe, akifanya usharati, lakini sasa hivi ameokoka, amefanyishwa mtumishi wa Mungu, wachana na huyo mtu kabisa, maana asije akaleta laana katika maisha yako. Wengi tumekuwa na tabia ya kuongea vibaya kwa watumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anatereza kidogo, hiyo ndio topic tunataka tuitumie kumwangusha. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea na kazi ya Mungu, unaanza kusema huyu amekuja kuchukua sadaka. Mwingine anasema anamuita majina mabaya, wengine wanaitwa majina ambayo ya kwamba majina inawakosesha heshima watumishi wa Mungu. Tuachane na hiyo tabia, hizo ni laana tunajiletea. Hayo ni matatizo tunajiletea, na ukumbuke ya kwamba ile laana ambayo utaleta kwa kukashifu mtumishi wa Mungu, kwa kuongea vibaya kwa mtumishi wa Mungu, italeta shida katika jamii yako, katika kizazi chako. Kwa hivyo take care. Wewe ambao unanitazama na labda umewahi fanya kitendo kama hicho, umewahi sengenya mtumishi wa Mungu pasipo kujua, naomba Mungu akupe neema, akusamee. Maana ya kwamba yale mapito ambayo watu wanapitia kwa kukashifu watumishi wa Mungu sio mazuri. Wacha.